Huenda itachukua muda mrefu kuja kuona Diamond Platnumz na Alikiba wakiwa kitu kimoja tena ama kuweka tofauti zao pembeni. Ni kwa sababu licha ya Diamond Platnumz kuonyesha kuwa yuko tayari kuyaacha yaliyopita yapite, upande wa Alikiba umeonyesha msimamo tofauti. Jumanne hii kwenye kipindi cha 360 cha Clouds TV, Diamond alisema kuwa hana tofauti na Alikiba na kwamba anamheshimu.
Kwanza kabisa mimi kutoka katika moyo wangu kabisa mimi sina tatizo lolote na Ali. Nafikiri tu wakati zinaanza promotion zake za kati anataka sasa kufanya tena muziki, kuna watu kwanza chukua tofauti, na ukiangalia mimi ndo kipindi hata anaanza kuna nilio mimi siku zote mimi nipo. Kwa naona kama okay, kwa sababu mtu anataka kufanya anakuja, kwa nini usimchonganishe na huyo, unaonekana unachonganisha ile attention hiyo kubwa. Lakini mimi sijagombana naye, ni mtu ambaye anaheshimiana naye na mtu ambaye hata mimi nimemfahamu Ali kabla ya masuala ya muziki, kwa sababu mimi dada yangu Queen Darleen alikuwa anafanya kazi pamoja. Na hata nakumbuka wakati anafanya masuala yake, anaanza madansa wa kwanza na shoot katika video ya Matonge, alikuwa ni madansa ambao mimi ndo wangu mimi. Tulikuwa wanangu tunacheza nao mtaani, mimi sijatoka nikwambia Diamond nao kuna watu wanaweza kucheza nao hali ukamtungia step nzuri. Na hata baada hapo kuna baadhi ya kazi nilikuwa nampigia simu namuuliza kama mtu ambaye ameanza muziki kabla yangu, bwana bro kuna hichi na hichi hivi nifanyaje? Nakumbuka kuna trip moja kwa natakiwa niende Uingereza. Bwana nimekupigia simu hivi form na kujaza visa inakuwaje? Hivyo kwa mimi sije kuwa na matatizo naye. Lakini watu wakaanza kutengeneza tengeneza vitu. Nafikiri vitu vilivyokuwa vinatengenezwa, kwa sababu mimi na experience vitu vikitengenezwa vya uongo na kweli, ni mtu ambaye naweza nikavumilia. Pengine mwenzangu ilifika time akashindwa kuivumilia, vikamuingia naye kiukweli akaona kabisa kumbe iko hivyo. Mimi sija kuwa na tatizo naye.
Alikiba alikuja kutumia Instagram kupost kile kilichoonekana wazi kuwa ni msimamo wake kufuatia kauli ya Diamond. Alianza kwa kuandika, umeshatibua mavumbi yeye, unatafuta pa kuhemea. Hashtag King Kiba. Post ya pili aliandika, waambie wasituzoee kabisa, mazoea kuzoeana, akawa amemtag Billnass na kuandika World Tour 2017 hashtag King Kiba, na kisha kumalizia na video ya dogo ambaye ni motivation speaker ambayo ilisema,
Delete everything that don't benefit you. If it's negative people, delete them. If it's negative memories, delete it. Because if you go into the new year with all of these negative things and if you keep holding on to them, then they're going to do nothing but drag you back. So take it all and reverse it. Add positive things, add positive people, add positive memories, because all of that is just going to push you up towards your mission, up towards your goal. And don't focus on competing with anyone. If it's someone doing the same thing that you're doing, don't focus on competing with them because it's going to get you nowhere. I'm a motivational speaker, and it's thousands of motivational speakers around the world. If I focus on competing with them, then I'm just going to be stuck in the same spot that I was when I tried to start. So never focus on competing with people. Butterflies and mosquitoes fly in the same sky. It's enough room for both of them to spread their wings and fly.
Unadhani kuna siku moja itafika Diamond Platnumz na Alikiba watakuwa washikaji tena na kuwa kitu kimoja, ama timu zao zikaunganika? Hebu dondosha komenti yako.